Just lift up your hands before the Lord. Hallelujah. As we believe together, as we pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we give glory, honor, and praise for this moment that you have given unto us, O God. As we stay put in your presence, we ask your Holy Spirit to minister to us this hour. Thank you for each and every one that has come, O my Father. We are trusting you, Jehovah God, that today we are not leaving this place the same way we have come. But Lord, there is a deposit of your word that you are pouring in our hearts, O God. And I pray in the mighty name of Jesus that Jehovah Lord, you shall be able to reveal your presence to us, O God, even such a time like this. We give glory, honor, and praise to your holy name. And it's in Jesus' name that I believe and pray. And the church says, amen, amen. Let's celebrate the praise and worship team as they have their seat. Thank you, thank you. God bless you. Thank you for the great work that you are doing in this place. I want to salute you all in Jesus' name,
Nataka kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo,
and especially for the visitors who have come to be with us today.
na haswa kwa wageni ambao leo hii wako pamoja nasi.
May just God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you for honoring to come and just be a part of this service this hour.
Asante kwa kuja kwako kuwa sehemu ya ibada hii ya leo wakati huu.
I celebrate you when I see you around.
Ninakubariki ninapokuona.
I want just us to go straight to the Word of God.
Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu.
I'm excited because today is a wonderful day that the Lord has given unto us.
Nina furaha kwa sababu leo hii ni siku ya kipekee ambayo Mungu ametupatia.
And just before we go to the scriptures,
Na kabla hatujaenda kwa maandiko,
allow me just to say I celebrate you all for the endeavor that you have endured this week.
na niruhusu niseme ya kwamba ninakufurahia kwa yale yote ambayo umefanya juma hili.
Thank you for the work of your hands.
Asante kwa kazi ya mikono yako.
And more so, thank you for laboring in prayer.
Na zaidi asante kwa maombezi.
We have had a beautiful week of prayer and fasting.
Tumekuwa na juma zuri la maombi na kufunga.
For those who engage in prayer, may God answer your prayers.
Kwa wale ambao walikuwa katika maombi, Mungu atajibu maombi yenu.
I'm happy because there are people who called me and they were telling me this is their first time to ever to pray and fast.
Nina furaha kwa sababu kuna watu walionipigia simu wakaniambia ndio iliyokuwa mara yao ya kwanza kuomba na kufunga.
And I encourage them and I believe that God will bless each and every one of them.
Na ninawatia moyo na kuwahimiza nikisema kwamba Mungu atawabariki kila mmoja.
I want to sum up the prayer week with a word from the Bible.
Tunataka kutimiza juma la maombi na mafunzo juu ya maombi.
I want to bring to us the message entitled PRAYER WORKS.
Nataka kuleta ujumbe unaosema maombi hutenda.
Turn to your neighbor and tell your neighbor prayer works.
Mgeukie jirani umwambie kwamba maombi hutenda.
You know, these are a mystery.
Hili ni jambo lisiloeleweka.
Prayer is a mystery to those who do not understand.
Maombi ni jambo lisiloeleweka kwa wale ambao,
But to us it's power and demonstration.
lakini kwa sisi ni nguvu na utendakazi.
Allow me to tell you this.
Niruhusu nikwambie hivi.
Many people have forsaken prayer
Watu wengi wameacha maombi
because it's a mystery.
kwa sababu kwa wao ni jambo lisiloeleweka.
There are people who look at prayer
Kuna watu wanaoangalia maombi kama kupiga kelele kwa sababu kwa wao hawaelewi.
as noise making because it's a mystery. There are people who look at intercessors and those people who go to church to pray
Kuna watu wanaoangalia waombezi na wale wanaokuja kanisani kuomba
as people who do not have anything to do,
kama watu wasiokuwa na kufanya,
as people who have lost direction.
kama watu waliopoteza mwelekeo.
I have come to tell you that prayer sincerely works.
Nimekuja kukwambia ya kwamba kwa hakika maombi hufanya kazi,
And those who know the mystery, they have reaped the fruits thereby.
na wale wanaoelewa wamevuna yale matunda.
And I've come to encourage you as a church,
Na nimekuja kutia moyo kama kanisa,
learn to pray for yourself.
jifunze kujiombea wewe mwenyewe.
Do not allow people to be praying for you every time and again.
Usikubali watu wanakuombea kila wakati.
The Lord we serve,
Yu Mungu tunayemtumia
He has given us access to the inner house, the Holy of Holies.
Ametupatia fursa ya kufikia patakatifu pa watakatifu.
When Jesus died on cross at Calvary,
Yesu alipokufa pale msalabani Kalvari,
the curtains of the temple were split apart,
pazia ya hekaluni iligawanyika vipande viwili,
allowing you and me access in the Holy of Holies.
na ikatupatia fursa wewe na mimi kufika patakatifu pa watakatifu.
So all of us, we have access.
Sote tunayo nafasi ya kuingia.
All of us, we have a password.
Kila mmoja wetu anaye neno la siri.
We can be able to enter in the throne of God and receive our blessing.
Tunaweza fika katika kiti cha enzi cha Mungu na tupate baraka zetu.
So I've come to tell us, church, that prayer for sure works.
Nimekuja kuambia kanisa ya kwamba kwa kweli maombi hufanya kazi.
And just before we read the scripture,
Na kabla hatujasoma maandiko,
when we can do a reference in the beginning, the book of Genesis chapter number 1,
tunapoangalia pale kutoka Mwanzo mstari wa kwanza, mlango wa kwanza,
God was making a declaration.
Mungu alikuwa akifanya matangazo
And he was saying, let there be.
na alikuwa akisema wacha na iwe,
And things became.
na mambo yakawa.
That was a form of a declaration.
Hiyo ilikuwa ni aina ya kutangaza.
And when we make a prayer, we also declare words.
Na tunapofanya ombi pia tunatangaza mambo.
Just as God was making known his desire through verbal words,
Jinsi ambavyo Mungu alikuwa anasababisha mahusia yake kujulikana kupitia kwa maneno yatamkwayo,
he was making announcements.
alikuwa akifanya matangazo,
He was making utterances.
alikuwa akitangaza
And things became the way they are today.
na mambo yakawa jinsi yalivyo leo hii.
In other words, my brother, my sister, God was laying a foundation on how you can also create things.
Kwa maneno mengine, ndugu yangu, Mungu alikuwa akileta msingi jinsi ile ambapo wewe unaweza kuwa vitu pia.
I have come to tell you, my friend, that the creation is still going on.
Nimekuja kukwambia rafiki yangu ya kwamba uumbaji bado unaendelea,
And the creation that is going on
na uumbaji bado unaendelea
is only to those who understand the mystery of prayer.
ni kwa wale tu wanaofahamu siri.
God is not yet through with the creation.
Mungu hajamaliza kuumba.
You may think that God finished creation on the sixth day and rested.
Unaweza fikiria kwamba Mungu alimaliza uumbaji siku ya sita na akapumzika,
But he gave you a responsibility.
lakini alikupatia jukumu,
And the responsibility he gave unto you, he gave you a power inside of you
na jukumu alilokupatia na akakutia mwako uweza
so that you can create things.
ili kaumbe vitu.
I have never seen in the Bible where God created aeroplane.
Sijaona katika Biblia mahali ambapo Mungu aliumba ndege.
I have not seen in the Bible where God created chair.
Sijaona katika Biblia mahali ambapo Mungu aliumba vitu,
But he has bestowed power upon you.
lakini ametia uweza ndani mwako.
Today we are creating things.
Leo hii tunaumba vitu,
Today we are inventing new things.
leo hii tunafungua
But how does this thing come?
na vinakuwaje?
This thing begins as an idea.
Vinaanza kama watu
And this idea is born in our mind.
ambayo haya yanazaliwa,
And when we start declaring things on paper,
na tunapoanza kutangaza vitu katika makaratasi,
we write those things on paper and we implement those things, they come to existence.
tunapoandika katika makaratasi na mafanikio na yanakuwa ya
That's how we are continuing with prayer today.
ndipo tunaendelea na maombi leo.
And the prayer we are making today, we are bringing creation into existence.
Na ombi tunalofanya leo tunaleta uumbaji katika kuwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
So tell your brother and your sister who is here that God has given you an opportunity to create things.
Mwambie ndugu yako na dada yako kwamba Mungu amekupatia kuumba vitu.
I want to give you an example.
Nataka kupa mfano.
When God has given you an opportunity to have a child, it is your responsibility to give a name to that child.
Mungu anapokupatia fursa kuwa na mwana, ni jukumu lako kupatia Mungu huyo jina.
And the name that you are going to give that child will remain.
Jina lako litabaki hivyo.
I am called Ken today, not because I decided to call myself Ken, but there is somebody who created me.
Na hivyo pia leo sio kwa sababu ningewakuja, lakini kuna
It is my father and my mother.
ambaye ni baba yangu na mama yangu,
And my father was given an opportunity to call me my name.
na baba yangu akakuwa akuniita jina lako,
And today I'm still called by that name.
na leo hii bado kwa jina hilo.
What I want to tell you, there are things that you are going to call into existence and they will stand in the name of Jesus.
Leo nakwambia kuna mambo ambayo katika na yanasimama katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking to somebody.
Je, neno la mtu,
This prayer is a secret.
maombi ni siri,
Prayer is a mystery.
maombi ni siri na yanafunuliwa tu kwa wale wanaoelewa.
And it's only revealed to those who understand. Hallelujah.
Haleluya.
In the Bible, the book of Ephesians chapter number 4,
Katika Biblia wa Efeso 4,
verse 6. We read that, then we go to the book of Samuel. No, let's read the Philippians. Sorry.
Wafilipi,
Philippians chapter number 4, verse 6. Sorry, it's not Ephesians. Philippians. The Bible says, you can just interpret as I read.
Biblia inasema
Be careful for nothing.
muwe waangalifu
For nothing.
pasipo na kitu,
But in everything, by prayer and supplication,
lakini katika kila jambo kwa maombi na kufunga na kupeana shukrani,
with thanksgiving, let your request be made known to God.
wacha maombi yenu yakajulikane kwake Mungu.
Be careful for nothing.
Muwe waangalifu sana pasipo kitu,
Don't be worried of anything, in other words.
msiwe na hofu kwa jambo lolote,
But in everything, by prayer, number 1, 2, and supplication, and 3, with thanksgiving, let your request be made known unto God.
lakini katika jambo kwa maombi, mbili kwa kufunga, tatu na kwa kutoa shukrani, wacha maombi yenu yajulikane kwake Mungu.
Be careful of nothing. Don't be worried of anything.
Msijalishwe na jambo lolote,
Don't be pressed down of anything.
msijalishwe na jambo lolote,
Don't be motivated with anything.
usiwe changamoto na jambo lolote,
Don't be pressed down with anything.
usifinyiliwe chini na jambo lolote,
But with prayer and supplication, with thanksgiving, the request be made known unto God.
lakini kwa maombi na kufunga na kutoa shukrani, maombi yako yajulikane kwake Mungu.
What a revelation.
Ufunuo gani huu?
What a revelation.
Ufunuo gani huu?
Do not be worried of anything.
Usijalishwe na jambo lolote, na kile utakachokula, kile utakachovaa, utakapolipa kodi yako, ni Biblia inasema kwa maombi na kufunga na shukrani,
Of what you're going to eat, what you're going to put on, how you pay your rent. But the Bible is saying, with prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God.
wacha hoja zako zijulikane kwa Haleluya.
Hallelujah. Let your request be made known unto God.
Wacha hoja zako zijulikane kwa Mungu.
Let your request be made known unto God.
Wacha maombi yako yajulikane kwa Mungu.
Then with prayer and supplication,
Wapenda kwa maombi na kufunga, wacha maombi yetu
let our request be made known unto God.
yajulikane kwake Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is a mystery.
Maombi ni siri.
God is revealing that mystery to us.
Mungu anafunua siri hiyo kwetu, na anasema, ndugu yangu, usiwe na hofu ya lolote, usiwe na hofu ya jambo lolote, usifinyiliwe chini,
And He's saying, my brother, do not be worried of anything. Do not be worried of anything. Do not be weighed down. Do not be weighed down.
usifinyiliwe chini,
But with prayer and supplication, let your request be made unto God.
lakini kwa na kufunga, wacha hoja zako zijulikane kwake Mungu.
If God said, let there be, and it was,
Ikiwa Mungu alisema iwepo na ikawa,
and He created in His image and likeness,
na akatuumba kwa mfano wake,
there is nothing that was created outside the vision and the will of God in our life.
hakuna kitu kilichoumbwa kando ya mapenzi ya Mungu maishani mwetu.
We are likened unto God.
Sisi ni mfano wake Mungu.
So if God said, let there be, so us can we say the same.
Ikiwa Mungu alisema wacha iwe, sisi pia tunaweza kusema hivyo hivyo.
We can also say, let there be, and things will be.
Sisi tunasema wacha iwe, na mambo yatakuwa.
No wonder the Bible says, whatever shall bound here on earth shall be bound in heaven, and whatever that shall loose here on earth shall be loosed in heaven.
Ndiposa Biblia inasema chochote kitakachofunga kitafungwa mbinguni, na chochote kitakachofunguliwa hapa kitafunguliwa mbinguni.
Because power and authority I have given unto thee.
Kwa sababu Mungu mamlaka sitakupatia kama nisingeenda kwa Baba, sababu nimeenda ninaweza kupa mamlaka juu yako, utaweza kufunga na itafungwa, utaweza kufungua na kitafunguliwa.
If it was not so, I could not have gone to the Father. And because I've gone to the Father, I have released power and authority unto thee, that you shall be able to bind and they shall be bound. You shall be able to release and they shall be loose. I have come to tell you, power that be wired of nothing.
Na nguvu, usiogope chochote.
With prayer and supplication, let your request be made unto God.
Kwa maombi na kufunga, wacha hoja zako zimfikie Mungu,
Let your request be made unto God.
wacha hoja zako zimfikie Mungu.
God is powerful and is creating through prayer.
Ni wa uwezo na anaumba kupitia maombi.
Creation is continuing through prayer.
Uumbaji unaendelea kupitia maombi.
I want to go to the Bible.
Nataka Biblia, nataka kuangalia mfano
We want to look at the case study in the book of Samuel chapter number 1.
katika Samueli wa kwanza.
We'll stay in the book of Samuel chapter number 1.
Tutakaa katika
There to see the case study.
Tunaenda kuangalia mfano hapa
From chapter number 1, we read a number of verses.
kuanzia mwanzo, na tunasoma mistari kadhaa.
The Bible says, now there was a certain man of Ramah,
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama,
of the mountain of Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, an Ephraimite. And he had two wives. The name of the one was Hannah, and the name of the other was Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had no children. And this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there.
palikuwa na mtu mmoja wa Rama Mfurti wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina la wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Hallelujah. This is a story that we know,
Hii ni hadithi tunayoijua.
and I want us to buy relevant lessons out of this story.
Nataka tujifunze mafunzo makuu kutoka kwa hadithi hii.
Remember, I'm saying prayer works.
Kumbuka nasema ya kwamba maombi yanafanya kazi.
The Bible says there was a certain man
Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja
who had two wives, and his name was Elkanah.
ambaye alikuwa na wake wawili, na jina lake lilikuwa ni Elkana.
And the Bible says these two wives, one was called Hannah and another was called Peninnah.
Na Biblia inasema wake hawa wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina.
And the Bible continues to tell us, as you read down there, that Hannah had no children, but Peninnah had children.
Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba Hana hakuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto.
But this man was a devotee man of God.
Lakini mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu,
And he used to journey every year
na kila mwaka alikuwa
going to worship the Lord.
akienda kumwabudu Bwana.
Just like us, every Sunday we journey to come in this altar to worship the Lord.
Jinsi ile ambapo sisi kila Jumapili tutakuja katika madhabahu haya kumwabudu Bwana.
When you read verse number 5, the Bible says, but unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb.
Tunaposoma mstari wa 5, Biblia inasema lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawaje Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
The Bible says, as they went to worship the Lord, they never went empty-handed.
Biblia inasema walipoenda kumwabudu Bwana hawakuenda mikono mitupu.
Church, I will tell you that when you come to the altar of the Lord,
Kanisa nataka kuambia, unapokuja katika madhabahu ya Bwana, tafadhali beba kitu, na kitu ambacho kinastahili.
please carry something, and something that is worthy. The Bible tells me that Elkanah had taught his family
Biblia inaniambia kwamba Elkana alikuwa amefundisha familia yake
to be carrying sacrifices yearly to the house of the Lord.
wabebe dhabihu kila mwaka wanapoenda katika nyumba ya Bwana.
And just before they entered the sanctuary,
Na kabla walipoingia katika hekalu,
Elkanah was giving each and everyone his portion
Elkana alikuwa akipatia kila mmoja sehemu yake
so that they can go and worship the Lord together with the sacrifices.
ili waende wakamwabudu Bwana pamoja na zile dhabihu zao.
And the Bible says in verse number 5 that unto Anna he gave a worthy portion.
Biblia inasema katika mstari wa 5, lakini kwake Hana alimpatia sehemu mbili,
Unto the rest of the family,
kwa familia nyingine yote
he was just giving a portion.
alikuwa akiwapatia sehemu moja, lakini Biblia inasema kwake Hana
But the Bible says, unto Anna he gave a worthy portion.
alimpatia mara mbili.
And the Bible continues to tell us that even though she was receiving a worthy portion, the Lord had closed her womb.
Biblia inaendelea kutuambia ingawaje alikuwa akipata sehemu mbili, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil was not here.
Shetani hakuwa hapa.
There are things that God does himself.
Kuna mambo ambayo Mungu hufanya mwenyewe.
Do not think that everything that is happening in your life is a facade of the devil.
Usifikiri kwamba kila kitu kifanyika maishani mwako ni kwa sababu ya shetani.
Some things are happening because of God's own desire, because of the will of God.
Kuna mambo yanayofanyika kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
The Bible says, unto Anna, it was God's own mission to close the womb of Anna.
Biblia inasema kwake Hana ilikuwa ni kusudi la Mungu kufunga tumbo la Hana.
And the Bible tells me, it does not matter, even though the womb was closed, Elkanah was giving a worthy portion.
Biblia inaniambia haijalishi ingawaje tumbo lilikuwa limefungwa, Elkana alikuwa mara mbili.
Some of us, we are only serving God because God has given us things.
Wengine watu tunamtumikia Mungu tu kwa sababu Mungu ametupa, lakini Mungu anaondoa tunakoma kutumikia.
But when God takes away things, we also stop serving God. But the Bible tells me, to Hannah, year after year, he was giving a double portion.
Biblia kwake Hana mwaka baada ya mwingine alikuwa akimpa mara mbili, haikujalisha alikuwa kwa nini, aliendelea kumwabudu Bwana.
Irrespective of what was happening, he continued to worship the Lord. I've come to tell somebody that irrespective of what is happening in your life, we must continue to worship the Lord.
Inakuja kuambia kama yanayofanyika maishani mwako, lazima tuendelee kumwabudu Bwana.
We must not worship the Lord because we have.
Hata kumwabudu Bwana kwa sababu
We must not come to church because we don't have.
tunakuja kanisani kwa sababu hatuna.
And the time we get it, we run away from the church.
Wakati tunapopata tunakimbia kanisani.
The Bible says, even though the womb of Hannah was closed, but she continued year after year with a sacrifice,
Biblia inasema ingawaje tumbo la Hana lilifungwa, lakini aliendelea mwaka baada ya mwingine na dhabihu
giving unto God.
akimpatia Mungu.
And Elkanah had a duty year after year.
Na Elkana alikuwa na jukumu mwaka baada ya mwingine.
The Bible does not tell us for how many years, but the Bible says year after year, Elkanah was giving, Elkanah was giving, Elkanah was giving a worthy portion to Hannah, and telling Hannah, let us continue worshiping the Lord.
Biblia haituambii kwa miaka mingapi, lakini Biblia inasema mwaka baada ya mwingine Elkana alikuwa akipeana, Elkana alikuwa akipeana, Elkana alikuwa akipeana sehemu kwake Hana, akwambia Hana, wacha tuendelee kumwabudu Bwana.
Friends have come to tell you, prayer works.
Ninakuja kuambia maombi yanatenda kazi, maombi yanatenda kazi.
Prayer works. It does not matter how many years you have been praying, but one thing I know, prayer really works.
Haijalishi ni miaka mingapi umekuwa ukiomba, lakini jambo moja najua, maombi yanafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya!
Can you give a thanksgiving to the Lord?
Peana Bwana shukrani, patia zawadi ya makofi.
Give a clap offering to the Lord. Prayer works.
Maombi yanafanya.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible continues to tell me
Biblia inaendelea kuniambia,
there was this particular day.
na wakati tulikuwa na jambo hii, mstari wa 7 tunaendelea.
Verse number 7, we continue. And as he did so year by year,
Na alipo mwaka baada ya mwingine,
when she went up to the house of the Lord,
alipoenda katika nyumba ya Bwana
so she provoked her.
akamchochea,
Before she wept and did not eat.
akalia na hakula chakula.
Prayer works.
Maombi yanafanya kazi.
It comes a time
Nafika wakati
when you must leave your food.
ambapo ni lazima uache chakula chako.
It comes a time when you must leave your comfort zone.
Inafika wakati ni lazima utoke sehemu yako ya faraja.
Hallelujah.
Haleluya.
It comes a time when you must surrender to Him.
Inafika wakati lazima ujiachilie kwake.
It's not only the prayer you make when you are eating.
Sio maombi tu unayofanya tu ukila,
It's not a prayer when you make when you are going to bed.
sio maombi unayofanya ukienda kulala,
But you need to move a certain level.
lakini lazima usonge hatua nyingine.
There are different kinds of prayers.
Kuna maombi tofauti,
But the more you are burdened to God,
lakini jinsi ile ambapo una mzigo mzito kwake Mungu,
the more God will reveal to yourself.
ndivyo vile ambapo Mungu atajifunua. Lazima ubadili maombi yako,
When you must change your environment, if you have tried it severally using the same formula and things are not working,
lazima ubadili mazingira yako. Ikiwa umejaribu mara nyingi kutumia njia hiyo hiyo na mambo hayafanyiki, lazima ubadilishe.
you must be able to change. Turn around.
Badilisha.
The Bible says,
Biblia inasema
when she stopped eating,
alipoacha kula,
because she had a burden,
kwa sababu alikuwa na mzigo,
the husband came
mumeo alimjia
and tried to console her.
na akaanza kumfariji.
Verse number 8, the Bible says,
Mstari wa 8 Biblia inasema
Elkanah talking to her,
Elkana mumewe akamwambia,
am I not better than 10 sons?
mimi si bora kuliko wana 10?
But Anna could not accept that.
Lakini Hana hakukubaliana na hiyo.
Some of us, we are convinced
Wengi wetu tunashauriwa na tunawacha
and we leave our prayer items pending.
maombi yetu,
We go to our comfort zone.
tunaingia katika sehemu zetu za faraja, tunaanza kusema Mungu ataelewa,
We start saying, God will understand. God will understand.
Mungu ataelewa.
Sometimes we don't need to say God will understand.
Wakati mwingine hatuhitaji kusema kwamba Mungu ataelewa.
Sometimes we say, after all,
Wakati mwingine tunasema hata hivyo, nilizaliwa hivi hivi, siwezi kufanya kitu chochote kubadili hali hii.
I was born like this. I cannot do anything about it. Friends, do not compromise.
Wapendwa, tusikubaliane.
It is the same God who closed the womb of Anna.
Ni Mungu huyu huyu aliyefunga tumbo la Hana,
And it's the same God Anna is praying to.
na ni Mungu huyu huyu Hana anamwomba.
There are things that God might have done in your life,
Kuna mambo ambayo pengine Mungu alifanya maishani mwako,
but do not stop there and say that God has done it, I cannot undo them.
lakini usimame hapo na kusema ameyafanya siwezi ya badili.
Hallelujah.
Haleluya!
Prayer works.
Maombi yanafanya.
You can read at your own time
Unaweza kusoma kwa wakati wako
in the book of 2 Kings, chapter number 18,
katika Wafalme wa Pili 18 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse number 1. We have a king there called Hezekiah.
Naye mfalme pale anaitwa Hezekia.
God sent a prophet called Isaiah
Mungu akamtuma nabii Isaya
to go and tell Hezekiah, put your house in order because you're going to die.
aende akamwambia Hezekia kwamba tengeneza mambo yako kwa sababu unaenda kufa.
It is God who said.
Ni Mungu aliyesema,
But Hezekiah said, as much as you have said, I want to turn to prayer.
lakini Hezekia akasema, ndiyo umesema, nataka kugeuka kwa maombi.
When I come to tell you, prayer works.
Wapendwa, nimekuja maombi yanafanya, maombi yanafanya kazi.
Prayer works. Even though God has said,
Mchungaji amesema tengeneza nyumba yako kwa sababu unaenda kufa.
put your house in order, because you go die. The Bible says, Hezekiah turned to the wall and started praying.
Biblia inasema Hezekia akageukia na akaanza kuomba, na Mungu akamtuma tena yule yule nabii ambaye alikuwa ametoa nabii, na akamwambia
And God sent back the same prophet who had prophesied and told him, you're gonna die. It is the same God who sent the same prophet to go and tell him, God has given you more years.
ni Mungu ambaye alimtuma yule yule nabii aende akamwambia Mungu amekupatia miaka mingine 15.
Friends, I come to tell you, do not despair.
Leo nimekuja kukwambia usikate tamaa, endelea kusukuma maombi, kwa sababu maombi yanafanya kazi.
Continue to push in prayer because prayer works. Hallelujah.
Haleluya!
Do not give up.
Usichoke, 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 kwa sababu maombi yanafanya kazi.
Do not give up. Do not give up. Because prayer works. Where things can stop, prayer moves.
Mambo wakati ambapo mambo yanaweza kwama, maombi yanasongesha vitu.
Hallelujah.
Haleluya!
God answered Hezekiah's prayer.
Mungu akajibu maombi ya Hezekia.
Why?
Kwa nini?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because he declared things.
Kwa sababu alitangaza mambo.
When you declare things in prayer,
Unapotangaza mambo katika maombi, inaumba.
it creates. Some of us, we are living in stagnancy because we stopped to pray.
Wengine wetu tumekaa maisha ya kukwama kwa sababu tulikoma kuomba.
God will move with the people
Mungu anasonga na watu
who pray.
ambao wanaomba.
The Bible says,
Biblia inasema
verse number 9.
mstari wa 9,
So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by a porch of the temple of the Lord, and she was in bitterness of the soul, and prayed unto God and wept sour.
ndipo Hana aliinuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Prayer starts working
Maombi yanaanza kufanya
when we do the following.
tunapofanya yafuatayo.
Listen carefully.
Sikiza kimakinifu,
And if you have your notebook, note down.
na kama una kitabu tafadhali nakili haya.
Some prayers do not work because we don't do the following.
Maombi mengine hayafanyi kazi kwa sababu hatufanyi inavyopaswa,
But prayer works
lakini maombi hufanya tunapofanya yafuatayo.
when we do the following. Look at how Anna behaved.
Angalia jinsi ambavyo Hana alifanya.
The Bible says the first thing that Hannah did,
Biblia inasema jambo la kwanza ambalo Hana alifanya,
the Bible says she rose up.
Biblia inasema kwamba aliinuka.
She rose up.
Aliinuka.
Friends, you must rise up.
Wapendwa, ni lazima tuinuke.
Rising up means you are going to another level.
Kuinuka inamaanisha unaenda kiwango kingine,
You are getting to another realm.
unafika katika upeo mwingine.
Prayer won't work when you remain at the same level.
Maombi hayatafanya kazi ukibaki katika kiwango kile kile.
You must rise up to another level.
Lazima uinuke ufike kiwango kingine.
Oh, the prayer that works is that prayer that is meeting you at an elevated level.
Maombi yanayofanya kazi ni yale yanayokutana na wewe katika kiwango kilichoinuliwa.
When you lift yourself up to another level, then prayer starts working.
Unapojiinua kwa kiwango kingine, maombi yanaanza kufanya kazi.
The Bible says, Hannah rose up.
Biblia inasema Hana aliinuka.
Friends, prayer works when you rise up.
Wapendwa, maombi hufanya kazi unapoinuka.
Stop sitting down.
Koma kukaa chini, wacha kukata tamaa, wacha kukata tamaa.
Stop despairing. Stop giving up. Rise up to your occasion.
Inuka kwa wakati wako, inuka kwa kiwango kingine.
Rise up to another level. The Bible says, Hannah rose up.
Biblia inasema Hana aliinuka.
Very key.
Muhimu sana,
Rise up to your occasion.
inuka kwa kiwango kingine,
Rise up to your occasion.
inuka kwa hali yako.
If this year
Ikiwa mwaka huu
and last year and the year before last year, you are operating at another level
na mwaka uliopita na mwaka juzi ulikuwa ukitenda katika kiwango kingine na mambo yalikuwa hayatendeki,
and things were not happening, friends, I've come to tell you that let us lift ourselves
marafiki, nimekuja kuambia wacha tujiinue kwa kiwango kingine.
to another level. In the book of Isaiah chapter 60 verse 1,
Isaya 61, Biblia inasema inukeni na mkang'ae, kwa sababu nuru yako imekuja.
the Bible says, arise and shine, for thy light has come. Arise, for your light has come.
Inuka kwa sababu nuru yako imekuja.
You must rise up for you to experience the power of prayer.
Lazima uinuke ili uweze kuhisi nguvu za maombi.
Very key.
Muhimu sana.
In other words, these years,
Kwa maneno mengine, miaka hii iliyopita Hana hakuinuka,
Hannah never rose up. Hannah was operating on another realm.
alikuwa akitenda kazi katika upeo mwingine.
I want to give an example here.
Nataka kupeana mfano hapa.
You cannot be mingling with the people who are not prayerful
Hauwezi kuwa na uhusiano na watu ambao sio waombezi
and expect a breakthrough in prayer.
na utarajie mpenyezo katika maombi.
You cannot be fellowshipping with the lowly people and experience God to operate in your life.
Huwezi kuwa unatangamana na watu wa kiwango cha chini na utarajie Mungu afanye mambo makubwa maishani.
Remember this.
Kumbuka haya.
There are times when Jesus was separating himself from the crowd.
Kuna wakati ambapo Yesu alikuwa akijitenga kutoka kwa umati.
He was separating himself from the crowd.
Alikuwa akijitenga kutoka kwa umati.
And many times he was in solitary places,
Na mara nyingi alikuwa mahali pa upweke akiomba.
praying. In the book of Hebrews, the Bible says, in his life here on earth, he was making a prayer and supplication with a loud voice to him that was able to save him.
Katika kitabu cha Waebrania, Biblia inasema katika maisha yake alikuwa akifanya maombi na kufunga na sauti kuu kwa yule aliye wa kumkomboa.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
If Jesus was able to isolate himself
Ikiwa Yesu aliweza kujitenga
and lift himself in solitary places,
na ajiinue katika sehemu ya upekee,
how much more
je, ni kiasi gani kwetu sisi?
with us? How much more
Na jinsi gani sisi?
with us?
Jinsi gani na sisi?
The Bible says
Biblia inasema
Hannah rose up.
Hana aliinuka.
Friends, rise up.
Wapendwa, inukeni.
Just like you cannot be able to get all the signals on your TV if your aerial is not raised up.
Jinsi ile ambapo huwezi kupata mitandao yote kwa televisheni kama ile nini aerial haijainuliwa juu.
Raise your aerial
Inua aerial yako juu.
up. After that, number two, what Hannah did.
Baada ya hiyo, jambo la Mstari wa 10.
And she was in bitterness of the soul.
Naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
My friend, if you are not, let me put it this way.
Wacha ninene hivi,
If you are comfortable with your situation,
kama unakubaliana na hali yako,
there is nothing that will happen.
hakuna kitu kitakachofanyika.
You must be irritated with something.
Lazima ughadhabike na mambo fulani, lazima uwe na hasira, sio na watu,
You must be bitter. Not with the people, but in your soul.
lakini ndani ya nafsi yako.
The Bible says she was bitter in the soul.
Biblia inasema alikuwa ameghadhabika, alikuwa na uchungu mwingi katika roho yake.
She was bitter in the soul.
Alikuwa na uchungu mwingi katika roho yake.
Friends, you must become bitter with situations.
Lazima uwe na uchungu na hali.
You must look at your family and become bitter with the situation.
Lazima uangalie familia yako na uwe na uchungu juu ya hali ile.
But if you are comfortable with the situation, there is nothing that will happen.
Lakini ukikubaliana na hiyo hali, hakuna kitu kitakachofanyika.
There is nothing that will happen.
Hakuna kitu kitakachofanyika.
Prayer works to those people who are uncomfortable with the situation.
Maombi yanafanya kwa wale watu ambao hawakubaliani na ile hali walio, lakini ukiwa unakubaliana na hiyo hali, milima haitasonga.
But when you are comfortable with the situation, mountains will not move. Mountains will not move.
Milima haitasonga.
Hannah became bitter,
Hana akawa na uchungu, sio na watu.
not with the people. The problem today, the church is bitter with the people.
Shida ya leo hii, kanisa lina uchungu na watu.
When you look around in the church,
Unapoangalia kanisani,
the enemy is flourishing.
wivu umetapakaa.
People are killing one another because of this microphone.
Watu wanauana kwa sababu ya kipaza sauti hiki.
That kind of nonsense is not needed.
Upumbavu wa aina hiyo hautakikani.
What God is looking for, you must become uncomfortable.
Kile ambacho Mungu anatafuta ni kwamba usikubaliane na
The Bible says in the book of Nehemiah chapter number 1,
Biblia inasema katika Nehemia 1.
the Bible continues when you read down there, that when Nehemiah heard of the state of the walls of Jerusalem, he became uncomfortable.
Nehemia aliposikia hali ya ukuta wa Yerusalemu, hakuwa na raha, hakuwa na amani.
He tore his clothes and fasted.
Alirarua mavazi yake na akafunga.
And when he went to the king, the Bible says his countenance was changed.
Na alipomwendea mfalme, Biblia inasema ya kwamba mavazi hali yake imebadilika.
And the king asked him, what is wrong with you?
Na mfalme akamuuliza, ni nini mbaya na wewe?
Friends, I want to tell you, when your countenance is still the same,
Ya kwamba hali yako inapokuwa bado ni ile ile,
when your face is still the same,
kama uso wako bado una ile ile, unakubaliana na mambo, mfalme hatajua tofauti.
you are still comfortable with the thing, the king will not notice. The king will not notice.
Mfalme hataona tofauti.
When you are still comfortable with your situation,
Ukiwa unakubaliana na hali yako, mambo hayatasonga.
things will not move. I've told you here severally.
Nimekuambia hapa mara sio moja,
When I became bitter
nilipokuwa na uchungu katika nafsi yangu, kwa sababu mtu alisema,
in my soul, because somebody said, mtakaa kwa maduka kama mkate, I became bitter.
nikawa na uchungu,
I decided to pray and fast and say, no way, my children are not going to stay like that.
nikaamua kuomba na kufunga, nikasema hakuna watoto wangu hawataishi hivyo, lazima nibadili,
I must build a home for them. I must change my situation.
lazima
I'm not going to eat until things happen.
sitakufa mpaka mambo yafanyike.
Friends, I've come to tell you, when you're not bitter, things will not move.
Tena nimekuja kuambia, usipokuwa na uchungu mambo hayatasonga.
Am I talking to somebody?
Neno la mtu.
Hannah became bitter and said, enough is enough.
Hana akawa na uchungu na akasema hii imetosha.
King Hezekiah became bitter
Mfalme Hezekia akawa na uchungu na akasema hapana,
and he said, no. As much as you, God, you are saying
ndiyo Mungu umesema
that my time here is up,
ya kwamba muda wangu ulimwenguni umeisha, ninapoangalia nitaanzia wapi?
when I look around, where will I start to put my house in order?
Ya kwamba niende nyumba yangu katika mpangilio, lakini nina majukumu bado, nina jukumu la kufanya.
I still have a mission. I still have a mission to do. I cannot leave it here.
Siwezi achia hapa, siwezi achia hapa, Baba, siwezi achia hapa, lazima nipe muda zaidi, tumalize nilichoanza, lazima nipe muda zaidi, tumalize nilichoanza, sababu nina uchungu.
I cannot leave it here. Father, I cannot leave it here. You must give me more time to finish what I began. You must give me more time to accomplish what I began. Because you are bitter. Friends, I'm going to tell you, unless
Sasa nimekuja kuambia, Utaendelea kulia, lakini mambo hayatasonga.
but things not move. Prayer works.
Maombi yanafanya kazi.
Friends, prayer works.
Wapendwa, maombi yanafanya kazi.
It works for those people
Inafanyia kazi wale watu ambao wamekuwa na uchungu katika mioyo yao, wakisema leo ndiyo siku, leo ndiyo siku, leo ndiyo siku, siku ya ukombozi wangu, siku ya ubadiliko wa maisha yangu, siku ya muujiza wangu.
who have become bitter in their souls, saying, today is the day. Today is the day. Today is the day. The day of my salvation. The day of my change. The day of my miracle. Hallelujah.
Haleluya.
Hannah became bitter.
Hana akawa na uchungu,
And where did he direct the bitterness? Where did she direct the bitterness?
na uchungu wake aliuelekeza wapi?
The Bible says,
Biblia inasema
the same verse 10.
mstari huo wa 10,
And she was bitter of the soul, and prayed unto God, and wept sore.
naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana.
Her bitterness was directed in the right direction.
Uchungu wake ulielekezwa mahali panapofaa.
Remember, the Bible says,
Kumbuka Biblia inasema,
where you have read in verse number 5, that it was God who had closed the womb.
niliposoma mstari wa 5, kwamba ilikuwa ni Mungu ambaye alikuwa amefunga tumbo lake.
So it was God who had a problem with Anna.
Hivyo ilikuwa ni Mungu ambaye alikuwa na tatizo na Hana.
Hallelujah.
Haleluya.
Anna realized where her problem was, and she directed that to that problem.
Hana alitambua mahali ambapo shida yake ilikuwa, na akaelekeza ule uchungu kwake kwa ile shida.
She directed that pain to the right place.
Alielekeza ule uchungu kwa mahali panapofaa.
We are not receiving from our Father
Hatupokei kutoka kwa baba yetu,
because we are directing our bitterness to the wrong place.
kwa sababu tunaelekeza uchungu wetu mahali pasipofaa.
The Bible tells me in the book of Ephesians chapter number 5,
Biblia inaniambia katika Waefeso 5,
chapter number 6,
Waefeso 6
from verse number 8 onwards, especially 10, 11, and 12,
kuanzia mstari wa 8 kuendelea, 10, 11 na 12,
it talks about our warfare,
inanena juu ya vita vyetu,
that we are not fighting flesh and blood,
ya kwamba hatupigani vita vya kimwili,
but we are fighting against principalities, against power in the heavenly places.
lakini tunapigana dhidi ya falme, yaani sio za zilizo angani.
Friends, I want to tell you, your biggest enemy is not your friend,
Petro anataka kuambia, adui yako mkuu sio rafiki yako, sio ya jirani yako, sio baba yako,
is not your neighbor, is not your father, because he never took you to school.
kwa sababu hakukupeleka shuleni,
It's not because of your wife.
sio kwa sababu ya mkeo.
Hallelujah.
Haleluya.
Your enemy is the devil.
Adui yako ni shetani.
You must direct your bitterness to the enemy through your prayer, pulling down soul,
Lazima uelekeze uchungu wako kwake adui kupitia maombi yako. Ukivuta chini ngome,
pulling down powers
ukivuta chini mamlaka, hadi mlango ufunguke.
until the door opens. The Bible continues to tell us
Biblia inaendelea kutuambia
what the secret that Anna did.
siri ambayo Hana alifanya.
She directed her bitterness in prayer.
Alielekeza uchungu wake kwa maombi.
Prayer is very key.
Maombi ni ya muhimu sana,
But she not only prayed.
lakini hakuomba tu.
Look at now the icing of prayer.
Angalia sasa kile cha mwisho alichofanya kwa juu ya maombi,
What most of us we don't do.
kile ambacho wengi wetu hatufanyi.
Friends, sometimes we pray
Wapendwa, mara nyingi tunaomba na uchungu,
with bitterness, but we don't ice our prayers.
lakini yale maombi yetu hatumalizii kinachofanywa, kinachopaswa.
Look at what Hannah did
Angalia Hana alichofanya.
in verse number 11.
Mstari wa 11, twende pale.
Let's go there. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thy handmaid and remember me, and not forget thy handmaid, but will give unto thy handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, au kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe.
I want you to look at it.
Nataka uniangalie.
This is where we go wrong.
Hapa ndipo tunakosea,
And this is where we must go right.
na hapa ndipo lazima turekebishe.
With all the bitterness
Na uchungu wote tulionao,
in the soul of Hannah,
uchungu wote Hana aliyokuwa nao,
with the rising up,
kule kuinua
with prayer and weeping,
na maombi na kufu na kulia,
Hannah made a vow.
Hana alitoa nadhiri.
God honors vows.
Mungu anaheshimu nadhiri.
In our prayer life,
Katika maisha yetu ya maombezi,
most of us, we don't make vows.
wengi wetu hatupeani ama kutoa nadhiri.
When you make a vow,
Unapotoa nadhiri
it's another level
ni kiwango kingine
of intercession.
cha maombi.
For example,
Kwa mfano,
when two people come
watu wawili wanapokuja
to ask me, even right now, something,
kuniuliza, hata sasa hivi kuniuliza kitu,
somebody will come and make cry and make all those things. He has rose up, he has come to me and he's crying and saying, please, Pastor, give me tea.
mtu atakuja akilia, aseme mambo mengi, aniambie mchungaji, nipatie chai.
And another one person comes, he makes noise and cries and all those.
Mwingine anakuja
He has come to me and said, if you only give me tea, I will do this and this, this to you.
na mwingine anakuja analia,
Who will I give tea first?
mwingine anakuja analia, anasema mchungaji, ukinipatia chai tu nitakufanyia ABC.
Look, there are two people. One has just come and said, give me tea.
Kuna watu wawili, mmoja amekuja akasema nipatie chai,
And another said, if you can only give me a cup of tea, I'll be sweeping your house daily for 7 days.
ila akasema ikiwa utanipatia tu kikombe cha chai, nitafagia nyumba yako kwa juma zima,
And I have one cup of tea.
na nina kikombe kimoja cha chai,
Me, who will I give?
mimi nitampatia nani? Sio jamaa kufagia.
That's where we go wrong.
Hapo ndipo tunakosa.
Some of us, we go to prayer, but we don't ice our prayer.
Wengine wetu tunaenda kwa maombi, lakini maombi yetu hayamalizii pale juu.
When God looks down, he doesn't see the icing of prayer.
Mungu anapoangalia chini, haoni yale maombi yakiwa yamemaliziwa pale juu.
But those who understand the mystery of prayer,
Lakini wale ambao wanaamini wanajua siri ya maombi.
as I began by saying, prayer is a mystery.
Jinsi ambapo nilianza kwa kusema kwamba maombi ni siri.
The Bible says you pray and you don't receive because you pray amiss.
Biblia inasema tunaomba lakini hatupokei kwa sababu hatuombi vizuri.
I sat down 3 hours looking at the same verses. How do you pray amiss?
Nilikaa chini masaa matatu nikiangalia maandiko haya nikijiuliza, je, tunaomba vibaya jinsi gani?
The Bible says, yes, I pray, but my prayer is amiss.
Biblia inasema ndiyo naomba, lakini maombi yangu si sawa.
How many of us in church, yes, we are praying, but our prayers are amiss?
Ni wangapi wetu hapa kanisani ndio tunaomba, lakini maombi yetu sio sawa?
I want you to look at your life.
Sasa uangalie maisha yako.
How many times have you prayed? People are seeing you pray. People are sending you to church in Yombeko, and you are coming here big praying, but all of your prayers are amiss.
Mara ngapi umekuja hapa kanisani kuomba, lakini maombi yako siku zote hayana majibu?
So there are prayers
Kuna maombi
which are amiss,
ambayo hayako sawa, na kuna maombi ambayo yameelekezwa katika ile alama.
and there are prayers which are on target. And you can now know
Sasa unaweza jua
where some prayers are not answered.
kwa nini maombi mengine hayajibiwi.
And you come here start complaining before people.
Unakuja hapo unaanza kulalamika machoni pa watu.
Nimekuwa kwa hiyo kanisa miaka mingi, nimetoa sadaka yangu, nimetoa fungu langu la kumi, nimefanya nini, lakini sioni Mungu akinijibu maombi yangu. My friend, wake up to reality.
Rafiki yangu, tambua ukweli.
Hannah made a vow.
Hana alitoa nadhiri.
Friends, when you learn to make vows
Pendo, unapojua siri ya kuweka nadhiri katika maombi,
in prayer, your prayers will never go amiss.
maombi yako hayataenda bure.
The Bible says,
Biblia inasema,
because of time,
sababu ya muda
I want us to rush through.
nataka nimalizie haraka.
The Bible says, God heard Hannah.
Biblia inasema Mungu alimsikia Hana.
God heard Hannah
Mungu alimsikia Hana
because of the icing.
kwa sababu ya kule kumalizia kwa maombi.
Every year,
Kila mwaka
Hannah was going with a worthy offering.
Hana alikuwa akienda na sadaka inayofaa.
Just like all of us, we are coming here with a worthy offering,
Jinsi ile ambapo kila mmoja wetu anakuja hapa na sadaka inayofaa mwaka baada ya mwingine,
year after year, but our life has stood stand still.
lakini maisha yetu yamekwama pale pale, hayasongi mbele.
It's not moving. But the secret that Hannah realized,
Hisia ambayo Hana aling'amua,
and this one was not given by the husband.
na hii hakupewa na bwanake.
Some of us were waiting our husband to give us things to take to church.
Wengine wetu tunangojea waume zetu watupatie vitu tulete kanisani.
We are waiting for our wives to give us fare to go to church.
Wengine wetu tunangojea wake zetu watupatie nauli tuje kanisani.
We are waiting for them to brush for our shoes to go to church.
Tunangoja watupigie viatu vyetu rangi tuje kanisani.
But I have come to tell you, some things must come from you.
Lakini nimekuja kuambia leo hii, mambo mengine lazima yatoke kwako wewe.
Not everything that will come from your clan.
Sio kila kitu kitakachotoka katika ukoo wako.
Vows were not made by Elkanah.
Nadhiri haikutolewa na Elkana.
Get me right.
Nipate kwa sawa sawa.
Vows were made by the person who was paying.
Nadhiri ilitolewa na mtu aliyekuwa na uchungu.
So it was up to Hannah.
Ilikuwa ni jukumu lake Hana.
I think it was a very hard task.
Nafikiri ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Let's go there a bit.
Wacha tuende pale.
Imagine.
Hebu tafakari.
Look at me.
Niangalie.
Imagine
Hebu wazia.
you don't have something.
Huna kitu.
For example, you don't have a job,
Kwa mfano huna kazi.
and you are staying with your husband, or you are staying with your wife.
Na unakaa na mumeo ama unakaa na mkeo.
You are the one who has gone to the prayer mountain
Wewe ndio uliyeenda mlimani
and prayed for a job.
na kuombea kazi.
Then you come home and you get a job,
Unakuja nyumbani alafu unapata ajira.
and the husband gets excited or the wife gets excited, you have a job.
Bwana ama mke anakuwa na furaha.
Then by the end of the month,
Mwisho wa mwezi
the either party is expecting to see some shopping and some paying of bills.
watu hawa wanatarajia kuona vitu vikiwa vimenunuliwa.
Then you say, I've taken that money to church.
Na wewe unasema pesa hizo nimezipeleka kanisani.
How will your spouse take it?
Mumeo ama mkeo atachukulia vipi swala hili?
Because when you are making vows, it was between you and God. Your spouse was not there.
Kwa sababu wakati ulikuwa ukitoa nadhiri ilikuwa ni wewe na Mungu, mwenzako hapo hapo.
How will you convince your spouse?
Utamshauri vipi?
This week I was talking to a friend whom you know.
Juma hili nilikuwa nikinena na rafiki ambaye ninamtambua.
So I'll use the name friend.
Nitatumia jina rafiki.
He was telling me, Pastor,
Alikuwa akiniambia rafiki, mchungaji,
I really desire to be giving my tithes and supporting the ministry also.
na tamaa ya kutoa fungu lako la 10 na kusaidia huduma yako pia.
But my biggest problem is my wife.
Lakini shida yangu kuu ni mke wangu.
She doesn't believe in those things.
Yeye haamini mambo hayo.
She will take the money to orphanages, but not to church.
Atachukua pesa hizo azipeleke kwa nyumba za watoto mayatima, lakini sio kanisani.
And I told this friend,
Ambia rafiki huyu,
when you are making a vow, it's between you and God. How you convince your wife is none of my business.
unapotoa nadhiri ni kati yako na Mungu. Jinsi ile utakapomshawishi mkeo, hiyo ni shughuli yako, sio yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
How did Hannah convince Elkanah that huyu mtoto si wetu? How?
Jinsi ni vipi?
All these years,
Miaka yote umengoja mtoto.
you have been waiting for a child.
Umengoja mtoto.
And the child comes,
Na mtoto
We are loaning out this child.
Huyu mtoto tunampeana vipi? Tangu lini?
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
When you make a vow,
Unapopeana nadhiri,
it's your responsibility. And the Bible is very silent on how they convince. You know, when you read down there,
unaposoma pale
you will find out
utatambua ya kwamba
that Elkanah told the wife.
Elkana alimwambia mkewe,
Let me look for that verse.
acha nitafute mstari huu.
I don't know, but we can get there because of time. You know, the following year, when Hannah received the child, I think from verse number 22, you can read down there.
Mwaka uliofuata kuanzia 22,
When they got a child,
walipompata mtoto,
Hannah excused herself
Hana alijiombea ruhusa,
from the husband. Said, "Husband, allow me to wean the child
akasema kwamba niruhusu nianze kumpatia chakula cha kizito
so that next year I should pay my vow."
ili mwaka ujao nikalipe nadhiri yangu.
And the Bible says, I just love Elkanah because he was a man.
Na Biblia inasema
To me it will be very difficult. But
nampenda Elkana kwa sababu mimi sasa
the following year, Elkanah even gave bulls and sacrifices to escort the child
mwaka uliofuata Elkana alitoa ng'ombe wa kiume na dhabihu zingine kumsindikiza huyu mtoto,
to be offered as a sacrifice
akapeana kama dhabihu pamoja na huyu mtoto.
together with the child. Friends, there are things that are hidden in prayer.
Wapendwa, kuna mambo yaliyofichika katika maombi.
Vow unto God and pay your vows.
Toa nadhiri kwake Mungu na ulipe nadhiri hiyo.
Some of us, we are not receiving from God because God is waiting for you to vow.
Wengine wetu hatupokee kutoka kwa Mungu kwa sababu ametungojea tutoe nadhiri.
And when you vow, it becomes a debt.
Na unapotoa nadhiri
Pay
inakuwa ni deni, lipa.
your vows.
Lipa nadhiri yako.
Some of us, once we give our tithe,
Wengine wetu tunapopeana fungu letu la 10,
nimetoa fungu la kumi tena pastor unataka nini?
unajua mambo yote umemaliza.
Mambo yenu ya rent, mambo yenu sijui ya nini, that's none of my business. Nimelipa fungu langu la kumi.
Hiyo sio shughuli yangu, mimi bora nimetoa fungu la 10.
The Bible says, on top of
Biblia inasema zaidi ama juu ya
the vow that Hannah had made,
nadhiri ambayo Hana alikuwa ametoa,
where we see Samuel,
mahali ambapo tunamuona Samueli,
the Bible tells us
Biblia inatuambia
bulls were slaughtered,
ng'ombe wa kiume walichinjwa,
sacrifices were given,
dhabihu zikatolewa
and things started working.
na mambo yakaanza kufanyika.
And the Bible tells me,
Biblia inaniambia
fast forward, that was the beginning
huo ndio ulikuwa mwanzo
of multiplication
wa uzalishaji
in the house of Elkanah and Hannah.
katika nyumba ya Elkana na Hana.
That was the beginning.
Huo ndio ulikuwa mwanzo.
The Bible says her womb was open
Biblia inasema kwamba na tumbo lake likafunguliwa
and she gave birth to other children.
na akazaa watoto wengine.
Friends, prayer works.
Wapendwa, maombi yanafanya kazi.
Ice your prayer with vows
Malizia maombi yako na nadhiri,
and pay those vows.
na ulipe hizo nadhiri.
Give your sacrifices.
Peana nadhiri, dhabihu zako.
Remain firm
Simama wima katika imani yako na utaona mambo yakifanyika.
in your faith, and you see things happening. Hallelujah.
Haleluya.
Next Sunday,
Jumapili ijayo
I'll continue
nitaendelea
with the blessing of Samuel.
na baraka zake Samueli.
Anything that was gotten from God
Kitu chochote ambacho kilipatikana kutoka kwa Mungu
through vows and prayer,
kupitia maombi na nadhiri
it being your responsibility.
Kinakoma kuwa jukumu lako,
It begins being the responsibility of God to take care.
inaanza kuwa jukumu la Mungu kushughulikia.
Do not miss next Sunday.
Usikose Jumapili ijayo.
Because I'll be talking about Samuel's call.
Nitakuwa nanena juu ya mwito wa Samueli.
Samuel never suffered anything.
Samueli hakukosa chochote.
Once this child was weaned
Wakati mtoto huyu alipoanza kupewa chakula kizito na akapelekwa hekaluni,
and taken to church, things started happening.
mambo yalianza kufanyika,
Because he was a child of a promise.
sababu alikuwa mwana wa ahadi.
When you pray and I'm looking for that term. When you intercede
Unapozama katika maombezi na uombe,
and pray fervently,
uombe kwa nguvu, uombe ukimaanisha
earnestly for something from God, when God will give you that thing,
kwa jambo kutoka kwa Mungu. Mungu atakapokupatia kitu hicho, Mungu atahakikisha kinadumu.
God will sustain it. Leave alone those things that unaenda kwa mganga anakupa vitu alafu anakupa mairizi, unakuwa tajiri, unamea kitambi, after 2 years unaanguka na watu wako wote wanakufa. God will sustain it
Mungu atahakikisha kimedumu,
because it was born of prayer.
kwa sababu ni mazao ya maombi.
Anything that is born of prayer
Chochote ambacho kimezaliwa kwa maombi
will be sustained.
kitadumu.
I'll take you through the life of Samuel and the calling of Samuel.
Nitakupitisha kwa maisha ya Samueli na mwito wa Samueli.
I'll give you the meaning of Samuel.
Nitakupatia maana ya Samueli,
I'll give you the meaning of Eli.
nitakupatia maana ya Eli.
I'll tell you why Eli fell.
Nitakwambia ni kwa nini Eli alianguka,
Why the womb of Hannah was blocked for that period.
kwa nini tumbo la Hana lilifungwa kwa majira yale,
Why your prayers are blocked
kwa nini maombi yako yanafungwa kwa majira.
for a season. Hallelujah.
Haleluya.
Can you just turn to your neighbor and say, neighbor,
Mkie jirani, mwambie jirani,
help me preach this. Tell your neighbor, neighbor, prayer works.
mwambie jirani, maombi yanafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Wacha tuombe, sababu maombi yanafanya kazi.
Because prayer works. God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu afungue milango, Mungu akutunuku, maombi yako yajibiwe katika jina kuu la Yesu tunaamini na kuomba.
God sustain you. May God open the doors. May God reward you. May your prayers be answered. In the mighty name of Jesus. We believe and pray. And the church said, Amen, amen, amen.
Amen.
We celebrate you. Let's say bye to those who are watching us on the social media. May God bless you. May God reward you. Thank you for tuning in. See you next Sunday as we continue with this lesson in Jesus' holy name. Amen, amen. Asanteni sana. Wacha tuamini na tuombe. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
I thank you for your word.
ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Thank you for every listener.
Asante kwa ajili ya kila anayesikiza.
How I pray that you will stir us up so that we can be a people of prayer,
Jinsi gani ninaomba kwamba utatuinua ili tukawe watu wa maombi,
that we may receive our portion,
ili tukapokee sehemu zetu,
and all the glory will return to you.
na utukufu wote utakurudia wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.